Moyo wake na nafsi yake vilitamani kutoka ndani ya kuta za gereza alipokuwa akikabiliwa na kesi ya uhaini na ya uchochezi. Lakini si yeye tu aliyetamani kuachiwaga huru, bali hata viongozi wa chama chake anachokiongoza pamoja na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu, jamaa zake na familia pia. Mara kadhaa Tundu Antipas Lissu alisikika akiwa mahakamani akitamka anatamani kuachiwa huru na yeye akalale nyumbani na mke wake na kuondolewa haya mashtaka ya kisiasa ya kubambikwa. Sasa turudi tukaiongelee Septemba 15. Ndiyo, ni Septemba 15, siku inayotajwa kama siku ya kihistoria na siku ya tofauti kabisa kwa Tundu Antipas Lissu, Chadema na wana demokrasia. Kabla sijaifanya siku hii kwa undani, ni kusihi subscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Wapo wanaoamini baada ya Septemba 15 Lissu atakuwa huru kutoka gerezani akiendelea na majukumu yake, lakini pia wapo wanaoamini pia hata baada ya Septemba 15 Lissu ataendelea kuwa jela akikabiliana na mashtaka yanayomkabili. Nikikuchambulia taarifa ni kwamba kutokana na kauli kutoka kwa katibu mkuu Chadema John Mnyika za kusema kama haki na hoja za Lissu zitafuatwa Septemba 15, basi Lissu atakuwa huru uraiani tena. Wengi huko mitandaoni wameanzisha hashtag ya #FreeLissu Septemba 15, ambapo sasa sisi tumekusogezea siku hiyo hapo ili uweze kujua. Moja, wanadai ni siku ya kidemokrasia duniani. Mbili, lakini pia ni siku ambayo kesi ya Lissu itanguruma Mahakama Kuu, na kama sheria, haki na hoja za Lissu zitafuatwa, basi Lissu ataachiwa huru. Tumsikilize hapa katibu Chadema.
Kwa kazi kubwa ambayo mosi imefanywa na mwenyekiti Tundu Lissu. Haikuwa tu kazi ya kuwasilisha mapingamizi na maelezo ya mapingamizi. Mimi naamini lilikuwa ni darasa kwa kweli la sheria na haki mahakamani, na sisi wengi wetu tulikuwa wanafunzi, tunachukua kumbukumbu, tunachukua notes, na naamini hata upande wa jamhuri vile vile nao walikuwa wanachukua notes kwa ajili ya mabadiliko kwenye mifumo ya kimahakama na mifumo ya haki. Kwa kweli mwenyekiti amefanya kazi kubwa sana, na hatimaye sasa kikombe kimewekwa mikononi mwa majaji kuweza kufanya uamuzi. Mimi naitafsiri hitimisho la leo la uwasilishaji na siku ya tarehe 15 mwezi Septemba saa 3 asubuhi, na tafsiri kama ni jaribio kwa mahakama, si jaribio tu kwa majaji ambao macho ya Watanzania wote na dunia yatakuwa yakiwatazama na masikio yakiwasikiliza, bali jaribio kwa mfumo mzima wa mahakama. Naamini kama ambavyo mwenyekiti Tundu Lissu ameomba, majaji watakwenda kufanya uamuzi kwa haki, bila ya uoga, bila ya upendeleo, bila ya hila na bila ya huba, kwa kuzingatia hoja nyingi ambazo zimewasilishwa mahakamani. Sasa Jumatatu tarehe 15 itakuwa ni siku ya pekee vile vile, kwa sababu ni siku ya kuadhimisha demokrasia duniani. Ni siku ya demokrasia duniani. Wakati dunia ikiwa inaadhimisha demokrasia, Tanzania demokrasia na haki viko kifungoni, viko mahakamani. Tuko gerezani kwa maana mwenyekiti wetu yuko kwenye kuta za gereza. Tuko gerezani kwa maana chama cha Chadema kimewekewa gereza la vifungo mbalimbali na vizuizi mbalimbali kwa viongozi. Tuko gerezani kwa maana ya Watanzania hawana uhuru wa kuchagua viongozi wanaowataka. Kuna kitu kinaendelea kinaitwa uchaguzi, lakini kimsingi si uchaguzi, si uchafuzi. Ndio maana sisi tumechukua msimamo wa no reforms no election. Kwa hiyo niwaombe wapenda haki wote, wapenda demokrasia wote kujumuika kwa wingi siku ya Jumatatu tarehe 15 saa 3 asubuhi Tuje tuadhimishe siku ya demokrasia hapa mahakamani kwa kuona haki ikitendeka kwa mwenyekiti Tundu Lissu. Na haki hiyo aliyoiomba mwenyekiti Lissu ni kwamba ile committal proceedings, yale mashauri ya ukabidhi yaliyofanyika Kisutu yafutwe, na yakishafutwa, kwa sababu mamlaka ya Kisutu haina haki tena, haina mamlaka ya kusikiliza jambo hilo, asirudishwe mahakama ya Kisutu. Na kwa sababu kule alikokamatiwa Mbinga hakuna kesi yoyote iliyofunguliwa dhidi yake, ameomba mahakama imwachie huru. Kwa hiyo niwaombe Watanzania bila kuingilia uhuru wa mahakama, tarehe 15 mwezi Septemba saa 3 tuje hapa tuadhimishe siku ya demokrasia, tusikilize uamuzi wa mahakama tukiwa na matarajio kwamba haki itatendeka kwa mwenyekiti Tundu Lissu kuachiwa huru. Tuendelee na mapambano ya no reforms no election. No reforms, no election.
Na hayo ndiyo aliyosema katibu mkuu wa Chadema Taifa John Mnyika. Je, wewe maombi yako ni yapi? Niandikie hapo chini kwa comment section na mimi nitasoma. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.